Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Yaani Your Excellency amekaa akatuona akasema hawa tatizo yao ni njaa, wacha wakule chapati. Watoto wacha wakule chapati. Milioni 1 zinatosha, iko mashini. Eh? Akatufanya hilo. Eh? No.
Hiyo ni kutu mtafanya.
Ati SHA haifanyi, unaenda SHA kutibiwa na uko na njaa, kula chapati. No.
Allah. Allah.
Chapati milioni 1 zinahitaji 40,000 packets.
Okay.
Sababu paketi moja inatoa chapati 25.
Okay.
Teketeke wakafanya hesabu wakapata chapati hizo zinahitaji 20,000 liters ya mafuta.
Ah, ngoja kwanza. Katika ile hesabu, kwa lugha rahisi kabisa, one packet of chapati inatoaga about 25 chapatis, si ndio?
Yes.
Na ndo ili tutengeneze 1 million chapatis, we will need 40,000 packets of flour ya chapati.
Ndio 40,000 packets. Unga.
Alafu kisha one packet ya chapati na inahitajigi half a liter of cooking oil.
Half a liter. So tunahitaji?
So for 40,000 packets we will need 20,000, at least 20,000 liters za mafuta ya kupikia hiyo chapati.
Yes. Hesabu ya haraka haraka juu tutashinda hapa Mkamburi.
Of course. Haya, ehe.
Hiyo hesabu imepigwa haraka, paketi moja ya unga na half a liter of cooking oil na ile bei iko pale kwa duka imeleta 10.2 million kwa siku.
Ehe.
Ukimultiply
Consumption per day 10.2 million, per week 71.9 M, per year 2.5.
bilioni ya chapati pale tu kwa mashule zetu. Hapo hujaweka transport, hujaweka labor, hujaweka kila kitu, hujaweka kupika, haujaweka chochote, lakini chapati peke yake tu.
Ehe. Chapati peke yake. Hata maintenance ya hizo machine.
Chapa.
Watu wa pipeline, hebu niwaulize, between Sakaja kuambia amri jeshi amnunulie mashini yenye itakuwa inatengeneza chapati 1 million na Sakaja kuingia paipu achukue Wakamba wangapi? Watatu. Okay, wachani hiyo part si important. Sasa wewe unasikia aje? Ati leo Sakaja amekuwa anaambia aje amri jeshi ati amsaidie kununua chapati yenye itakuwa ina feed watu 1 million au sana watoto wale wa dishi na county. Lakini hata before tuendelee, mimi kitu nimekuwa na shangaa ni wale mayutu wenye walikuwa maandamano last week wakiangalia Sakaja, instead of Sakaja kukuwa na address hiyo maandamano aseme kuna 1 2 3 things enye dishi na county program ilikosea, yeye ana bypass hiyo story yote, anakuja moja kwa moja kuambia amri jeshi that amnunulie hiyo mashini. Na unajua sasa amri jeshi, unakumbuka tukiwa Raima, kuna wale watu walikuwa wastinji wenye hata hawezi kupatia mandazi. Bana mimi over the years vile nimekaa kujua amri jeshi. Amri jeshi ni mgenerous, either ikuwe ni PR ama si PR, hiyo part si important. Ile part important ni amri jeshi mkimwonyesha mko na shida, huanga ana come through. Juski sasa after vile Sakaja alisema ati anataka kusaidiwa kutengeneza hizo chapati 1 million, ati sasa Sakaja ana argue aje that hapa hivi Kanairo ana feed 300,000 children. So mimi niko kwa arguing yangu niko zile za kama anataka chapati 1M, si inamaanisha that kila mtu basi inafaa apate chapati tatu tatu, alafu chapati 100 zibaki tu mahali tu penye either umekosa ama chapati yako imenaruka nini, sio part si important. Wewe jua aje that amri jeshi amekubali kununulia Sakaja mashini ya kutengeneza chapati 1 million. Okay, Sakaja governor ni mjamo. Kitu mimi ningekuuliza ni kwa hizo chapati 100K zinabaki juu, si tupatie tu hata sisi basi tuko tunakulanga chapati mbili mbili, tatu tatu, tujitafutie hata dengu. Hey, mashini ya chapati 1 million, hebu nikuulize kulingana na wewe, hiyo mashini inaweza cost how much? Okay, unajua penye sasa issue yangu yenye penye iko na history yote ni last week tumeona vijana wadogo maGen Zs na mabango huko hivyo tao wakicomplain hawajalipwa, mishahara imechelewa, wanataka increment nini waongeze. How comes a program ya kusaidia watoto kukula, wale wenye wana facilitate hiyo program kupiga, in as much as tuseme program ni poa aji, how comes wale wenye wana facilitate hii program kufanya kazi mshahara yao?
Inachelewa, mshahara yao haikuji. Sasa tunajua leo Amri Jeshi amekuwa pande za Kanairo, pande za Mathare na Ruaka, na ametariate tu zile points zenye wanga anaongeanga, ni vile tu point ya chapo ndio imekuwa ile most important. Amekuwa anasema that tribalism tunafaa tumalize, hatred hiyo saa ni chuki, juu saa tribalism inaletanga mambo ya chuki, hiyo tunafaa tumalize. Na ndio maana mimi na baba Raila Amolo Odinga tulisign ile MOU ya kusema ABCD tushikanisha wa Kenya, because zile shida tuko nazo ni mingi and hakuna vile mimi na baba tunaweza kubali kugawanisha hii nchi in terms of party, tribe, religion, nini ama kila kitu. Hey, lakini chapati za 1 million wakati Pipeline kuna Wakamba watatu wanaweza pika hizo chapati within 20 minutes. Wanga very bad.
Now, it seems it's going to be a really chaotic day in Nairobi because other than the protests that are going on in Pumwani and Majengo, Dishi na County workers are currently also striking and are on their way to City Hall. Now, why are they striking? Now, the workers say that they are striking over unjustified deductions from their salaries plus no payments during holidays, of which they say that their counterparts at the Food for Education are usually paid during holidays. Now, in case you're wondering, Food for Education is the non-profit that actually runs the Dishi na County program. Now, this comes barely a month after the Auditor General questioned how the county spent 145 million shillings that was donated by the French government towards the Dishi na County program.
Nasikia kuna mashine ambayo inatengeneza chapati 1 million kila siku. Mashini moja na rais anaileta Kenya.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Leo rais wetu wa Kenya ambaye alituahidi atatafutia vijana milioni 3.5 kazi, leo ako Nairobi anaambia wa vijana atawaletea mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa kila siku. Hao vijana ambao walikuwa wanatengeneza hiyo chapati wataenda wapi? Mr. Speaker, swali langu kama Mkenya ama kama Gen Z, hata kama sina meno ni Gen Z, ni kwamba ameahidi vijana mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kila siku.
Hiyo tunachoma.
Wale vijana ambao wanatengeneza chapati Nairobi watafanya kazi gani?
Nalia, nalia, kilio na machozi. Nalia, nalia.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Kasongo mbona wewe?
Jua nyinyi voters ndio washenzi, kwani hamjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe? So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wanga mjaka, kama kumbe wanga msapere.
Mama yangu, game over.
To understand, eh? Hizo chapo milioni 1 ndo exactly zinasaidia watu vipi? Politically speaking, inafaa kutusaidia vipi? Machine ambayo itatengeneza chapati milioni 1. Cause pale basi ni kama kuongea, unakumbuka vile dining hall captains walikuwa na campaign, eh? It sounds like a whole campaign.
Kukuwa dining hall captain. Unajua? Yes, tutakuwa sasa tunakula, tutakuwa tukuli githeri anymore. Tutakuwa sasa tunakula machipo, si ndio? Tutakuwa tunakula pilau each and every day. Nyama pia mtakuwa mnaongezewa kabisa. Ama namna gani, my friends? Eh? Ama namna gani? That is a dining hall captain campaigning. Manake sijui zinakujaje kutusaidia ikija katika mambo ya afya. Inakujaje hizi chapati milioni 1 kutusaidia ikija katika usalama? Manake kama leo nimeona kuna gang ambayo imetoka side za Mathare na randomly ikaanza kuvamia magari sehemu ya Thika Road. Okay? Kwa hivyo usalama pia, ha? Usalama pia inakuja inatusaidiaje hii? Inakuja inasaidiaje wanafunzi pale JSS, si ndio? Mashine ya chapati milioni 1 inakujaje inatusaidia ikija katika mambo ya elimu kuanzia chini kule, kuanzia chini tukipanda junior secondary school, senior secondary school, bado hawajui mwelekeo, alafu baada ya grade 9 watakuwa wanaenda wapi ama wanaelekea wapi.
Tumetenga chapati milioni 1 kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wa Nairobi. Wapi makofi? Nimesema hivyo kwa sababu tumetenga mashini kubwa ambayo itakuwa inatengeneza chapati milioni 1 kwa sekundi 2.
Chapati Master here. Leo tuna roll chapo na machine namna this, tunaekelea kaunga hapo, nafinya namna hiyo, ishakuwa. Naona venye iko round. Nachukua ingine, nawekelea tu hapo hivi, nafinya namna hiyo. Unaona? Ishakuwa fiti namna hiyo. Nachukua ingine ya tatu, naweka tu hapo, nafinya namna hiyo. You see? Ishakuwa. Na zinatokea zikiwa round.
As Kenyans and educated Kenyans, I don't think we should let politicians say anything and then they get away with it. We should demand for accountability. So, tuanze hivi. 1 million chapatis per day, that equals to 12 chapatis per second. Hiyo ni umekanda unga, umeongeza mafuta na umekaranga na umeroll. 12 chapatis per second in order for you to achieve 1 million chapatis per day. So, Ruto should tell us when he wants to start this project, and we will be there as witnesses to witness that indeed he stands up to his word. Au sio? Tusiwaruhusu tu waseme chochote tu kwa sababu ya kufurahisha raia, alafu wanaingia kwa gari, wanatoka, wanaenda. No, we demand for accountability. We want to see those 1 million chapatis per day produced by one machine as claimed by Ruto.
Before uanze kusema ati love is sweet, make sure unauma chapati tatu kila asubuhi inakaa kwa hiyo mdomo yako yenye naongea ujinga ati love is sweet. Chapati is sweet bwana. Hakuna kitu inashinda chapati. Chapati. Hakuna kitu inashinda utamu ya chapati.
Unakula chapati nne, chapati nne. Kama wewe ni kama wewe mkulaji sana wewe. Wewe ni kama unakulaga gapi? Mwaki gapi? Chapati mbili na kikombe gapi ya chai? Hapana. Chapati mbili na kikombe moja? Hapana. Moja kavu na nyama kilo gapi? Kwota. Itubu kwota. Hiyo acha wewe. Si ni maswali nauliza. Eh? Chapati gapi? Mbili na kikombe gapi ya chai? Eh?
Are you sure? Na ile ya jana chapati ngapi ulikula? Ama tulikuwa tudogo? Anasema tulikuwa tudogo.
My people, mashini ya kutengenezea wanafunzi chapati venye president wenu alisema hii hapa. We, akisiasa iko na kazi. Hey, yaani chapati milioni 1 kwa siku. I don't want to calculate the flour. I don't want to calculate the amount of oil. I don't want to calculate anything. I've just given the made chapatis already. Hey, President Ruto, you can never disappoint. Hey, Aluta.
There is a campaign that has started in East Africa, to be precise, in Kenya.
Mm-hmm.
This campaign has a whole hashtag that is called Mass Following BN.
Mass following Bien.
BN.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere.
Mm-hmm.
And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers.
Hmm.
So he's shot about 300 and some change per yesterday.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys.
Mm.
I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does. He does. He does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen him.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes. Mm.
He's always moving him in places and in a very good way.
Mm. I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has. He has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers?
Mm.
Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that. I'm gonna from one bold man, Bien, to you as a bold man. I'm gonna get my followers to follow you from boldy to boldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me. Not hey.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So,
That's how us bold men be.
where's your six pack?
A few moments later.
So niko ghetto nimechill tu na check movie, mara inaingia text ya Suzy, "What's up darling, nimekumiss kishenzi, home kuna mtu kama vipi, njoo Mbezi, layu bubu, see you later, take care, kuna vitu kibao huku nimekuwekea." Kupoteza muda sikutaka, nikaenda kuoga haraka haraka. Sauti ikaniambia, "Request Uber mother Fanta." Hata mafuta sikupaka, Uber ikanifata Tabata. Katikati ya safari nikaanza kumfokea Uber wake, "Mbona unaendesha slow kama umebeba wakwe? Acha kuleta ubisho, endesha fasta do make." Ghafla simu ikaita, kuipokea nikaona sio kesi. "OMG, sorry, nilikosea kutuma text, nilikuwa namtumia my guy, hopefully uko fresh." Nikamwambia dereva Uber, "End trip, I'm out." Akanijibu, "Acha ukuta, uwezi ukashukia roundabout."
Wanawake, kuna hii tabia huwa mnaifanya, sisi kama wanaume hatuipendi, lakini hatuwaambii kwa sababu mkiambiwa ukweli huwa mnanuna, sawa? Lakini mimi leo nimejitolea kujilipua, nimejitolea kuwaambia ukweli. Mkinuna nuneni, mkiniunfollow ni unfollowni, akinipenda mama inatosha. Wanawake, acheni tabia ya kutuomba sisi wanaume ushauri ili msiufuate. Mnaomba ushauri ambao mnajua kabisa kuwa hamtaufuata no matter what. Why? Kuna siku nilikuwa busy na simu, nikasikia sauti ya mtoto wa mtu out of nowhere. Kati ya hili gauni la maruni na la papo, nivae lipi? Papo. Akavaa maruni. I'm like, why uliniuliza? Akaja siku nyingine tena. Kati ya hivi viatu vya silver na vyekundu, nivae vipi? Nikamwambia vyekundu. Akavaa vya silver. Why uliniuliza? Why? Akaja siku nyingine tena. Kati ya huu mkoba wa brown na huu mkoba mweusi, unadhani ni mkoba gani unaendana na outfit ya leo? Nikamwangalia, nikasema mimi si genius, nisha recognize pattern. Leo namwambia achague mkoba mweusi makusudi kabisa ili achague mkoba wa brown. Yes, anachagua ambacho mimi sijachagua, fresh fresh. Nikamwambia mweusi. Guess what? Akabeba mweusi kweli. Niliumia. I'm like, no, I wanted you to take the brown one. Ah, why? Why I'm losing every battle? Sikupendezwa. So kuna siku nikaamua kumchana kwamba kwa nini siku zote huwa unaniomba ushauri afu haufuati? Akaniambia, you have bad taste. I was like, but I chose you. Kimoyomoyo lakini.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To My fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy.
I want to perform their favorite song, but you know they love the soup.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promised those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu.
Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.